Si mazingira, nyumba ya wote.
Mtazamaji mpendwa wa Tumaini TV, kipindi Laudato Si, sifa iwe kwako katika uumbaji, mazingira, nyumba ya wote, kipindi ambacho dhima yake ni kuhamasisha na kuelezea utekelezaji wa maazimio ya utunzaji, uhifadhi na ulinzi wa mazingira ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC katika taifa letu hili zuri kabisa, nchi yetu Tanzania inayopendeza sana. Lakini pia tukubali kwamba kuna baadhi ya maeneo mazingira tuliyaharibu, na wakati huu basi tunapenda kurejea katika ile mandhari nzuri, lakini muonekano mzuri wa mazingira katika maeneo yetu yote tunamoishi, tunamofanya kazi, kama ambavyo pia Baba Mtakatifu Francisco ametuhusia kwamba tuyapende, tuyatunze mazingira, nyumba ya wote, ambamo kila kiumbe na kila kilichoumbwa na Mungu kiweze kupewa nafasi yake na kuheshimika. Tulikuwa Jimbo Katoliki la Morogoro. Jimbo Katoliki la Morogoro ni kubwa sana, mtazamaji mpendwa, lakini wakati huu basi tuko katika parokia ya Mtakatifu Yakobo Mkuu Mtume Tawa, ambako kama nilivyokueleza mwishoni mwa kipindi kilichopita kwamba hapa yupo yule ambaye miongoni mwa wale mapadri 42 waliopewa daraja takatifu katika viwanja vya Jangwani Septemba 2, 1990 kwa mikono ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Padri Leander Jaka. Lakini basi tutakuwa tunatazama kwanza yale ambayo ni sura ya parokia hii. Tutazungumza na mwenyekiti wa parokia hii kwa maana ya kamati tendaji halmashauri walei, lakini pia tutakuonyesha kanisa ambalo lina miaka lukuki, kanisa kongwe kabisa katika parokia hii ya Tawa ambalo mpaka leo bado linatumika katika kuadhimisha ibada lakini liturujia za kanisa ndani ya kanisa hili ambalo inapatikana kwaya ya tunasema kwaya ya Muungano. Hii pia tunaweza kusema shirikisho, lakini kwa sasa ni utume wa kwaya Katoliki Muungano Tawa, ambao albamu yao tunayo Ukuu wa Mungu na nyinginezo ambazo wameweza kumtukuza Mungu kwa njia ya kuimba. Mtazamaji mpendwa, tabaki hapa Tawa na uweze kuona kile ambacho kinaendelea kuhusu utunzaji wa mazingira. Nikugusie tu kwamba Padri Jaka ni mwana mazingira. Kaa nasi katika kipindi hiki hadi tamati. Naam, mtazamaji mpendwa Tumaini TV, kipindi Laudato Si. Safari inaendelea. Safari yetu kuja Tawa, parokia ya Mtakatifu Yakobo. Kutoka mjini saa 2 za safari hadi hapa, na nyuma yangu ndiko kanisa la parokia hii ambako kazi yetu ya kujua kile ambacho kinaendelea katika utekelezaji wa maazimio ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC yaliyodadavuliwa kutoka maazimio ya Shirikisho la Mabaraza ya Maaskofu Afrika Mashariki AMECEA ndiyo ambayo imetuleta hapa, na bila shaka tutakutana hapa na Baba Paroko pamoja na baadhi ya viongozi wa parokia hii kujua kile ambacho wanatekeleza kwa niaba ya kanisa letu, lakini Jimbo Katoliki la Morogoro linaloongozwa na Askofu Mwashamu Lazarus Msimbe. Gauden Sierra nyuma ya kamera Meki Makali. Tunaelekea sasa parokiani kwa ajili ya kuendelea na kipindi Laudato Si. Karibu sana ukae nasi. Nimekutana mmoja wa wenyeji wetu, baba. Shikamoo.
Marahaba, habari.
Habari za hapa?
Nzuri, nzuri.
Habari za Tawa?
Salama kabisa.
Nilikuwa naisikia tu Tawa.
Ndio hiyo.
Nilikuwa nahitaji Tawa. Lakini leo nimefika Tawa.
Karibu sana Tawa. Karibu sana Tawa.
Yeah. Baba unaitwa nani?
Mimi naitwa Philbert Paulo Msawanga.
Philbert Paulo Msawanga.
Ndio.
Ehe.
Ni mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia hii ya Tawa.
Mwenyekiti wa halmashauri walei parokia ya Tawa.
Ya Tawa.
Lakini hasa tumesema safari yetu hapa ni Laudato Si. Baba, bila shaka utatusaidia kwenye hili.
Ndiyo.
Tunataka kujua namna gani parokia ya Tawa inafanya utekelezaji wa kile ambacho Baba Mtakatifu Francisco amekihimiza kuhusu utunzaji, uhifadhi na ulinzi wa mazingira.
Ndiyo.
Kwa bila shaka tuendelee kuzungumza huku tukiendelea kuelekea parokiani. Labda mna nini ambacho mnajivunia kwenye eneo hilo la mazingira hapa Tawa?
Niseme kijiografia kwanza, kwa eneo la parokia hii tuna vigango vitano.
Ndio.
Toka elekezo hili la Baba Mtakatifu la utunzaji wa mazingira, pengine tulianza nyuma kidogo, lakini nianzie hapo kwa sababu swali ndio lilivyo. Tumelipokea, tumelielewa na tumeliweka kwenye vitendo katika sura mbili.
Ndio.
Sura moja ni parokia kama parokia na vigango vyake, na sura ya pili ni watu au familia binafsi.
Okay.
Ndiyo.
Sasa.
Kwa hiyo kama parokia, miti hii mnayoiona ni ile ambayo walipanda wamisionari enzi hizo, lakini sisi katika mwendelezo wetu na sisi tumeandaa vitalu kwa ajili ya miti ikifikia upeo wake kufanya biashara kiuchumi ile miche, lakini pia kuwezesha mazingira yetu na ya watu binafsi na vigango vyetu kuweza kupanda miti ya aina mbalimbali.
Okay. Ndio. Ndio.
Ndiyo.
Sawa sawa. Kwa hiyo yote haya tunayoyaona tunakopita. Amjambo watoto? Kwema kabisa. Habari za shule? Mnaenda shule au mnarudi? Ah, okay. Haya, ehe. Tunayoyaona maana yake yote yana uhusiano na parokia hii. Miti, mashamba.
Yote yana uhusiano wa parokia hii kwa sababu wamisionari maeneo ambayo walichukua wakati wanajenga eneo lote hili na ni kubwa, tunaona tu sehemu ndogo,
Aise. Kwa hiyo mlima, bonde, vyote viko parokiani.
viko parokiani, pamoja na kuwa sehemu nyingine toka wakati wa misionari basi waliwapa waumini walime, watunze na waweze kutoa asante kama ngoto kwa parokia kwa ajili ya kukidhi mahitaji pia ya wahudumu toka enzi hizo
Aha, okay. Ah, okay. Ah, kwa maana yake kuna maeneo waumini wanalima, wamilikishwa huku, na wakati wa matoleo kwenye maadhimisho ya wana okay.
wanalima. Kwa mfano bonde hili ya mavuno basi wanaleta asante, ndio.
Sawa sawa, sawa sana.
Kwa hiyo katika mwendelezo huo kwa kweli niseme tuna miti aina tatu tunayoshughulika nayo.
Yeah. Okay. Ndio.
Kuna mikarafuu,
Aha.
kuna miti mingine hii ya viungo vingine kama mdalasini na hivi
Aha. Kumbe ndio wanatoka huku.
na pia tuna miti kwa ajili ya utengeneza, kupanda, kuandaa utengenezaji wa mbao baadaye kwa lengo la biashara na kutunza mazingira.
Aha. Laudato Si kutoka Tawa, parokia ya Mtakatifu Yakobo Mkuu Mtume, Jimbo Katoliki la Morogoro.
Ndio.
Tuko hapa, tuko na mwenyekiti wa halmashauri walei parokia hii Mzee Philbert. Bila shaka atatupa mengi yanayohusiana na hapa. Ulisema kuna aina tatu eh?
Hasa
Ehe.
kuna aina tatu hiyo ya mazao miti: mikarafuu, mdalasini na mikangazi pori.
Ndio. Ehe.
Hiyo tunaiandaa kwenye vitalu, na katika parokia tuna vitalu viwili.
Okay.
Kimoja kipo hapa parokiani ambapo vigango vinne katika vitano huwa vinasali hapa, na kile kigango cha pili kwa ukubwa chenyewe kwa ruhusa ya paroko wanasali huko mara nyingi Jumapili.
Ndio.
Tuna kitalu kingine pia huko kikubwa kwa malengo hayo hayo.
Okay. Ndio, ndio. Kwa hiyo sisi kwetu sasa leo manake tutashuhudia kitalu kilichopo hapa. Bila shaka mtazamaji unaendelea kuwa nasi kipindi Laudato Si. Bado tuko na safari. Mwenyekiti wa halmashauri walei parokia hii Mzee Philbert, tukielekea parokiani. Kanisa hili kongwe kabisa. Lina miaka mingapi sasa?
Huu ni mwaka wa 75 toka kanisa hili ilijengwa, tuseme ilianza kama parokia mwaka 1949, ilitokea ikiwa kama kigango cha parokia ya Matombo, ndio parokia mama.
Maana yake
Na baada ya hapo mwaka 1962 ndio jengo hili lilikamilika.
Okay.
Kwa hiyo kama parokia ni miaka 75 na kama kanisa ni miaka 60 na kitu, 62.
Aha. Kumbukumbu zako wewe ulikuwa ni mzaliwa wa maeneo haya ama na wewe ulikuja baadaye?
Mimi ni mwana parokia wa kuzaliwa.
Wa kuzaliwa.
Wa kuzaliwa.
Kwa hiyo unafahamu?
Nafahamu kidogo toka nyuma.
Jamani, tumsifu Yesu Kristo. Tumaini letu, habari za leo? Kanisa la Kisinodi na umisionari, au sio? Naona kazi kazi. Tuko kwenye mazingira. Sawa. Tunaona mnafanya mambo ya mazingira. Sawa sawa.
Za kazi jamani. Barabara.
Ni
hawa tunajenga ofisi ya parokia, ofisi kwa kumbukumbu ya paji wa kwanza wa parokia hii ambaye baadaye alikuwa askofu wa jimbo la Tanga, Baba Askofu Anthony Banzi. Parokia yake ya asili ni hapa. Kwa hiyo wanafamilia wamejipanga kujenga jengo hilo iwe kama zawadi na iwe kama kumbukumbu. Na hapa wanaparokia wanafanya kazi sasa kusaidiana na mafundi katika uwezeshaji wa kazi hiyo.
Naam, yote ni Laudato Si kwa sababu utumiaji wa maeneo haya yote ni mazingira.
Ndio.
Kwa hiyo kwa maana kutoka hapa sasa mkawa na maeneo mengine ambako waamini wanamsifu Mungu.
Wanamsifu Mungu
ambaye ndio muumbaji, si ndio?
muumbaji mwenyewe,
Okay. Kwa hivi kazi inaendelea.
Kazi inaendelea.
Naam, mwenyekiti halmashauri wa lei parokia hii Mzee Philbert umesema
Msawanga. Msawanga.
Mzee Philbert Msawanga ndio huyu. Kama ulikuwa unamsikia basi leo unamuona kupitia Tumaini TV, kipindi Laudato Si. Sifa iwe kwako katika uumbaji. Na sisi tunashiriki katika kazi hii ya utunzaji, uhifadhi na ulinzi wa mazingira, pengine kuhakikisha kwamba kila mmoja anakuwa na uadilifu katika nyumba hii ya wote.
Ya wote.
Naam, mtazamaji mpendwa, pamoja na mazungumzo yetu na mwenyekiti wa halmashauri ya lei parokia hii, lakini basi naongea na mmoja wa wanaofanya jitihada za kuhakikisha kwamba hilo jengo la kumbukumbu ya hayati Mhashamu Askofu Anthony Banzi, mzaliwa wa parokia hii, linakamilika. Nimeambiwa Credo.
Yeah.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Kwema kabisa.
Tunashukuru Mungu.
Kazi kazi. Naona mpo katika pilika pilika.
Hapa bwana, tunaendelea na ujenzi.
Imeanza lini pilika hii?
Hii pilika sasa ina wiki ya tatu.
Wiki ya tatu.
Yeah.
Okay. Mwenyekiti alitueleza hilo kwamba walau kuna hiyo katika kazi au kampeni ya utunzaji wa mazingira na nyinyi waumini wa parokia hii mnashiriki kama familia, lakini pia jumuiya na kadhalika. Pengine kwako Credo ikoje?
Hata kwetu ipo tena, unavyoona hapa kuna baadhi ya chama cha kitume Charismatic.
Okay.
Pia na sisi tuna kitalu, tunaandaa kitalu cha mitiki ambacho pia kikisha kuwa tayari, malengo yetu makubwa pia kwa ajili ya biashara, lakini sehemu pia zilizo wazi hasa za kanisa tutaendelea kuwekeza.
Dada, habari za leo?
Salama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Kwema.
Kwema.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Elizabeth.
Elizabeth. Ehe. Na uko kwenye chama gani?
Nipo kwenye Charismatic.
Charismatic pia. Okay. Nyumbani vipi? Mazingira yakoje?
Safi.
Ehe. Unazingatia? Naam, kipindi Laudato Si kutoka Tawa, Jimbo Katoliki la Morogoro, all the way kutoka Dar es Salaam, Morogoro, Waskofuni, hali kadhalika sasa katika parokia hii ya Baba Leanda Jaka.
Signore, Laudato si, oh mi Signore, Laudato si, oh mi Signore, Laudato si, oh mi Signore.
Wajasiriamali.
Kitalu chetu ni hiki.
Aha, ujasiriamali wenu uko kiparokia, kibinafsi, yani kama kikundi chenu cha pembeni?
Kilianza kama kikundi cha parokia, tulijaribu kupata wale vijana ambao ni wapambanaji hata kwenye majitoleo mengine ya mambo ya kanisa. Lakini baadaye tukaongea na baba paroko kwamba basi kikundi kinaweza kusimama kama cha kanisa, lakini kile wanachozalisha ni cha kwao. Ila
Kwa hiyo maana yake kwamba kikundi hiki kinatambuliwa na uongozi wa parokia, lakini kwa ajili ya kuwawezesha nyinyi ambao mnafanya kazi hii, yote ni Laudato Si.
Kwa hiyo maana yake tumekubaliana tunapouza, sehemu kubwa ni ya wanakikundi, lakini asante kwa parokia pia.
ndio ndio, Okay. Kazi nzuri sana, hongereni. Ni kama vile sisi tunapofanya kazi tunalipwa mshahara, lakini 10% ya Mungu.
Ya Mungu.
Mungu kama Mungu afanyi kazi, kumbe anapokulinda, anapokupa afya, anakuwezesha kufanya, ndio maana. Kwa parokia inahusika na nyinyi mnarudisha asante.
Tunarudisha asante.
Safi, kazi nzuri sana.
Kitalu cha kwanza, kusema ndio awamu ya kwanza tuna.
Okay. Kwa hiyo miti tunayoiona hii aina gani?
Hii ni miti ya mikarafuu.
Ah, ndio hii kumbe. Maana tuliona kule mirefu mirefu. Kumbe ndio ikiwa midogo inakuwa hivi. Na ni yote au na kule?
Hapa kuna mikarafuu.
Tuonyeshe mmoja kama unaweza ukauona kama hivi. Okay.
Huu ni mkarafuu.
Karafuu kwa wale ambao mkuwa mnafahamu kama mimi, huu ndio mkarafuu. Na bila shaka kule njiani tuliona mikarafuu inavyokuwa. Hapa ndio kitalu umesema. Kikundi kinaitwaje?
Kikundi cha wajasiriamali.
Cha wajasiriamali parokia ya Tawa. Uwapata. Kikundi cha Uwapata. Hii
tuna miche ya mdalasini.
Mdalasini. Kwa wewe ambaye unakula pilau na ulikuwa hujui nani mmea ambao unatoa hicho kiungo kinaitwa abdalasini. Wengine waliita abdalasini, sio mdalasini. Mdalasini, sio abdalasini. Wengine Meki alikuwa anaita abdalasini. Mdalasini ndio hii hapa mche wake. Hapa
ni mikangazi poli.
Mikangazi.
Mikangazi poli kwa ajili ya mbao.
Kwa hiyo huu tunauona baadaye unakuwa mbao.
Kabisa. Ukiupanda unakuwa mti mkubwa kama ile ambayo tulikata kule chini.
Hii.
Ndio. Baada ya miaka mingi, lakini maana yake unaongea juu ya miaka 15 mpaka
ndio hata hivyo, yani ukiuangalia hivi unaangalia na ule tuliouona pale unasema ndio unavyokuja kuwa Mungu. Kweli mbuyu ulianza kama mchicha.
Kabisa.
Ndio. Na kuna mpango wa kukiongeza kitalu au ndo mwisho hapa?
Ni kweli kwamba tuna mpango wa kuongeza kitalu, tunataka kusogeza mpaka hapa. Kwa nini tulisimama?
Ndio.
Tulisimama kwa sababu tuna changamoto ya maji.
Okay.
Ni kati ya vipaumbele vya parokia sasa kwamba chanzo kile kilichoanzishwa na wamisionari kule mlimani wakati wa jua kali ni shida. Kwa hiyo pamoja na chanzo kile kukiboresha ambacho kinatuletea maji kiasi hapa, lakini pia tumechimba shimo hapa kwa ajili ya kujenga kuvuna maji ya mvua wakati wa kiangazi.
Okay.
Kwa hiyo tulisimama kidogo, lakini nadhani kwa kaneema kamvua kanavyoongezeka chanzo kile kitakuwa kimekuwa, na kwa sababu tunapambana kutengeneza kisima cha kudumu hapa, kazi hii itaendelea.
Naam, maelezo hayo ya kina kuhusiana na kitalu hiki ambacho kinamilikiwa na kikundi cha wajasiriamali parokia ya Tawa Uwapata. Chini pia ya uongozi wa parokia hii ambao ndio wamewapa kibali cha kufanya mradi huu katika eneo hili la kanisa. Bila shaka mtakuwa mnaendelea kuweka mikakati ya kuona namna gani mnanufaika, lakini pia kama ulivyosema mwenyekiti, ile asante inarudi kwa parokia.
kwa parokia, Ndio. Na asante yetu kwa kweli tumeigawa sehemu mbili.
Ndio.
Moja ni kile tunachouza kurudisha asilimia fulani ya fedha. Lakini mbili ni miti hii tutajaribu kuangalia sehemu ambazo bado kuna maeneo ambayo yako wazi. Ni kama zawadi ya pekee kwa parokia.
Okay. Pale ambapo itaonekana kwamba mnahitaji labda tuje ili tuweze kuwaonyesha wengine huko nchi Tanzania hii inahitaji bado watu waweze kuelimika.
Ni kweli.
Swala la mazingira ni nyeti sana.
Sawa,
na inawezekana kuna maeneo Unaweza kuona huku Morogoro neema bado ipo, lakini kuna maeneo yameathiriwa sana.
Kwa sasa tunajaribu kwenda na soko lilivyo la hata wenyeji huko, kwa sababu vitalu hivi wanavyo hata watu binafsi. Hata mimi binafsi nyumbani ninacho. Kwa hiyo soko la kawaida la sasa kwa mche wa mkarafuu wa rika hii ni shilingi 1000 ya Kitanzania.
Okay, shilingi 1000.
1000 ya Kitanzania. Mdalasini mche mmoja ni shilingi 500 ya Kitanzania.
Okay.
Na huu mkangazi pori ni shilingi 1500 mche mmoja.
Sasa inawezekana mimi niko Dar es Salaam.
Ndio.
Nikawa labda ama niko nje ya Morogoro, ni mkoa mwingine tuseme Dar es Salaam. Na nahitaji baada ya kuona kwamba mnafanya mradi huo, nahitaji hiyo miche na pengine nahitaji nyinyi mnisafirishie kwamba nalipa gharama zenu kila kitu, inawezekana?
Kwa kweli, kwa sababu kitalu ndio mwanzo kinaanza, mimi nihakikishe tu kwa niaba ya kikundi inawezekana. Tunafanya mawasiliano ya karibu, unatutumia cha kututumia kwa kadiri ya miche unayohitaji, na sisi tutatumia mbinu kwa kushauriana na wewe.
Ndio.
Tuiweke ifike namna gani.
Okay.
Kwa sababu ikiwa kwenye box ina unyevu wa kutosha mpaka wiki nzima, hata mtu akawa anasafiri njiani haina shida, Inafika.
Inafika. Kwa hiyo maana yake kwamba inawezekana kitalu hiki pia kikawa sababu ya kuokoa maeneo mengine nje ya mkoa wa Morogoro.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Kuna baba mmoja yuko Sumbawanga, ni mzaliwa wa huku. Alikuja akaona yeye ana wazo hilo, anasema atatualika tufanye hivyo mvua zitakapoanza kule.
Okay.
Anahitaji kama miche 200.
Okay.
Kwa hiyo tumeshaongea namna gani itaweza kumfikia.
Naam, mtazamaji mpendwa, baada ya kuzungumza na mwenyekiti mzee Filbert kuhusiana na kitalu hiki ambacho kinamilikiwa na kikundi kinachotambulika na parokia hii ya Tawa kijulikanacho kama UWAPATA. Sasa inawezekana basi ukaguswa na ungependa na wewe pia uweze kupata miche kutoka hapa kwa ajili ama ya kuanzisha kitalu au kupanda kwenye mazingira ya parokia au mazingira ya kigango au mazingira ya yoyote yale, aidha kwenye jumuiya yenu, pengine mna eneo lenu ambalo mngependa lipendeze na miti ya aina hii, au mahali ambako mtakuwa mmeanzisha nanyi mradi wenu kwa ajili ya kulima karafuu. Bila shaka mbegu iko hapa, miche hii kwa wingi kabisa kutoka hapa. Wasiliana nasi, nambari yetu ni 078 0762 0800 84, 0762 0800 84, nasi tutakufikisha kwa mzee Filbert ama kwa baba paroko wa parokia hii kuwajulisha kwamba kuna watu ambao wangependa kupata huduma yenu kwa ajili hiyo. Lakini basi pale ambapo mtakuwa mmefanikiwa kuwasiliana nao moja kwa moja, pia itakuwa heri, kwa sababu tayari mkishafahamu kwamba kitalu hiki kipo katika parokia Mtakatifu Yakobo Mkuu Mtume Tawa, Jimbo Katoliki la Morogoro. Mwenyekiti, sasa bila shaka tuendelee na maeneo mengine ya mazingira kadiri ambavyo tutajaliwa kuyatazama.
Asante.
Ulitugusia kuhusu jengo la kumbukumbu.
Asante. Sasa
Tungependa pia nalo pia tulifikie, lakini na mengineyo.
Asante. Kama mlivyoona hao vijana wanafanya kazi kwa ajili ya maboresho ya ujenzi wa hilo jengo la ofisi ya kisasa. Basi naomba tufuatane kupita hivi tuone nao mafundi wamefikia wapi na nini kinaendelea.
Okay, sawa. Okay. Na kama mkungu kama huu kwa mfano hapa ulipo uko tayari?
Kwa kweli ulipo hapo unangojea mteja, unangojea matumizi.
Kwa hiyo mfano tukitaka kuondoka nao kiasi gani?
Baba, mkitutafutia bei ni mapatano kwa kweli, Lakini kwa haraka haraka baba ungetuachia 20 tunakata tu.
Ndio. Ah, huu 20 unaondoka nao.
Unaondoka nao. Ni mapatano.
Vipi?
Na
Ngoja nije huko. Ngoja nije huko huko. Nije. Ah.
Wewe mzee kama mimi bwana, huwezi ukanyanyua mwisho wako. Huo umri ulipita.
Milele amina. Kwema?
Kwema kabisa.
Za hapa Tawa.
Bwana, za Tawa njema.
Naambiwa ndo mhandisi wetu wa ujenzi huu unaoendelea hapa.
Ni kweli.
Pengine tujalie jina lako.
Jina langu naitwa Placidus Valerian Mkoba.
Valerian Mkoba. Tarcisius.
Placidus.
Placidus. Majina haya ya Kikatoliki kweli kweli. Placidus namkumbuka Askofu Gervas Placidus.
Aha.
Kalanga.
Sawa.
Kwa askofu wa Bukoba, baadaye akawa ameamua kuwa Mbenediktini.
Aha.
Tambo sana.
Sawa kabisa.
Lakini Mkoba inanikumbusha askofu wa kwanza mzalendo hapa Jimbo Katoliki la Morogoro.
Adrian.
Ni ukoo huo huo?
Adrian. Baba zetu ndio wamoja. Kwa kuwa Waluguru ukizungumzia ukoo unazungumzia upande wa mama.
Okay. Kwa hiyo maana yake mnahama.
Baba zetu ndio wamoja.
Ndio anakuwa pamoja.
Na ni mtu niliyomfahamu sana kwa kuwa alianzia Kibungo juu huko.
Sasa Ndio. Pengine nini kinaendelea hapa Mkoba?
Kinachoendelea hapa ni kwanza, hili ni jengo la kumbukumbu ya Askofu Banzi. Anthony Banzi.
Ndio.
Ndio tuliamua wanafamilia tukishirikiana na parokia kumwenzi huyu mzee, ndio tukabuni huu mchoro ambao uko hapa.
Mnaendelea sasa kukamilisha.
Tunaendelea kukamilisha.
Na wewe kama ndio kiongozi wa mafundi, manake nimeambiwa ndio chief engineer.
Ndio.
Ni chief engineer, mhandisi mkuu.
Mimi ni kama ninaosimamia hapa ndio Na ndio nilio design hili jengo.
ujenzi. Ndio ulio design. Kwa hiyo manake gharama zote mpaka ikamilike ni kiasi gani?
Aha. Hiyo sasa iko ndani ya BQ ambayo tulijaribu kuipunguza punguza, lakini ninavyoona itafika hata kwenye 45 milioni.
Milioni 45. Makadirio hayo.
Makadirio mpaka finishing.
Okay. Milioni 45.
45.
Na mmekadiria muda wa kazi mpaka ikamilike?
Hapana, kwa kuwa tunajenga kwa michango ya waumini.
Okay.
Huwa mara nyingi ya parokia hii na michango ya wanandugu. Kwa hivyo inategemea pale wanapokusanya hela, zikifikia kiasi fulani tutakuwa tunaendelea hivyo hivyo mpaka tumalize.
Mtazamaji, ni kipindi Laudato Si, utunzaji uhifadhi wa mazingira. Katika kuweka structure hii au sura hii, jengo hili, Pengine mlifikiria nini kwenye eneo hili mpaka kuamua kuliweka hapa?
Ndio.
Nini kilivutia likae hapa lisikae sehemu nyingine?
Imevutia kwanza ni karibuni na kanisa na ni karibuni pia anapolala baba paroko. Kwa kuwa ofisi yake itakuwa ndani ya jengo hili. Na ofisi za walei
Kwa hiyo jengo lenyewe la kumbukumbu maana yake litakuwa na mambo mengine Sio kwamba tu itakuwa ni kwamba ni Maana yake ni ofisi ya paroko, paroko msaidizi, mwenyekiti halmashauri walei, vyama vya kitume humu.
mambo mengine humu ndani. si kunoni, hapana. Ni ofisi ya paroko, msaidizi, walei, Ndio tumefanya
Kwa hiyo maana yake jina la jengo lenyewe kwa ujumla ni kumbukumbu ya Mhashamu Anthony Banzi, mzaliwa wa Tawa, ameiheshimisha Tawa
kumbukumbu Mhashamu Askofu Anthony Banzi, mzaliwa kabisa.
Okay. Pengine ushirika sasa, timu yako ina watu wangapi kuhakikisha kwamba hii kazi mnaimudu na kuweza kuifikia kuikamilisha?
Sisi kwanza tulitokea Dar es Salaam.
Okay,
Ni grupu la kujitegemea likiongozwa na mimi mwenyewe na msaidizi wangu Bwana Valence Msofe.
ndio ndio Ndio.
Kwa hivyo walivyotuambia ya kuwa tutengeneze hili jengo, tukaangalia maudhuru ya watu hao, tukakuta hata paroko hana ofisi.
Okay.
Anategemea kule nyumbani kwake. Sasa tukaona ni afadhali tudesign ofisi ya kisasa itakayokuwa inatumiwa na waumini kama ofisi yao katika majukumu yao yote yatakayopaswa hapa mission. Kwa hivyo ndio tukabuni hiki tukafikia nani, sasa hivi ndio tunakata vyumba vya nani, ramani yake ni hii hapa, naweza nikakuonyesha, iko kama hivi.
Aha, hii ndio ramani.
Hii ndio ramani
Ramani okay, ramani ya jengo itakavyokuwa
ya jengo itakavyokuwa imekaa hivi.
Kwa hiyo imekaaje?
Ilivyokaa huku ni mbele ambako kuna kibaraza cha kuingilia, ni kama mlango mkuu. Alafu kuna mapokezi ambayo ni reception. Na upande wa mkono wa kushoto kwangu kuna ofisi ya walei na katibu. Alafu upande wa kulia kwangu kuna ofisi ya maketekista. Ukitoka na hapo, mlango unaoangalia kwa mbele yako, kama utaendelea kwa mbele, kuna ofisi ya paroko.
Ndio.
Upande wa kulia kushoto kwangu kuna chumba ambacho itafanyika mikutano ya dharura.
Kwa hiyo chumba cha mikutano.
Cha mikutano.
Cha vikao.
Cha vikao.
Au conference room.
Na upande wa kulia kwangu kuna ofisi ya paroko msaidizi.
Paroko msaidizi.
Kwa hivyo nyumba yetu ina ofisi kama 5.
Aha. Kwa hiyo maana yake kwamba unaingia kwenye lango kuu kama ulivyotuonyesha.
Ndio.
Maana huku ni mbele, sio?
Mbele.
Barazani.
Barazani.
Unaingia hapa mapokezi.
Mapokezi.
Mapokezi hapa ndo kama ni mgeni kabisa unaelekezwa sasa. Kama unahitaji paroko utaambiwa bwana endelea huku.
utaambiwa yupo,
Kuna korido hapa utavuka, ukiingia huko yako huko kwa paroko.
Kwa paroko.
Ama bwana paroko msaidizi kama paroko hayupo.
Naam.
Kama umekuja kwenye kikao cha parokia na kikao kinafanyikia hapa, maana yake utaelekezwa hapa, utafanyia hapa kikao. Okay, sawa. Na katekista yuko hapa bila shaka akiwa anawasaidia mapadri.
Naam, mtazamaji mpendwa wa Laudato Si, sifa iwe kwako katika uumbaji Mungu Mwenyezi. Hapana shaka umeweza kutazama pale ambapo msimamizi wa ujenzi wa nyumba hii ya kumbukumbu ya Askofu Anthony Banzi, alikuwa askofu wa jimbo Katoliki la Tanga, lakini mzaliwa wa jimbo Katoliki la Morogoro katika parokia hii. Hili ni foundation ya jengo la kumbukumbu yake ambako kutakuwa na ofisi mbalimbali kama ofisi ya paroko, paroko msaidizi, ofisi ya halmashauri walei parokia, lakini na vyama vya kitume, halikadhalika ofisi ya katekista wa parokia hii, na bila shaka naye pia tutazungumza naye kama yuko hapa. Halikadhalika chumba cha mikutano mbalimbali itakuwa katika jengo hili la kumbukumbu ya Askofu Anthony Banzi. Na kama kumbukumbu zinakwenda sawa, yeye alikuwa askofu wa tatu mzalendo wa jimbo Katoliki la Tanga, lakini pia askofu wa pili, kumradhi, askofu wa tatu kutoka nje ya jimbo Katoliki la Tanga, kwa sababu kule Tanga askofu wa kwanza alikuwa kutoka jimbo kuu la Songea, Mhashamu Maurus Komba marehemu. Alikadhalika askofu wa pili alitoka hapa hapa Morogoro, ambaye sasa ni askofu mstaafu Mhashamu Telesphor Mkude. Mtazamaji mpendwa, tunaendelea kipindi Laudato Si. Kama unavyotazama mazingira haya, tulielezwa na mwenyekiti kwamba lipo kanisa ambalo lina umri wa miaka 75, mwaka huu likitimiza jubilei ya almasi, lakini iko pia nyumba ambayo pia nayo inatimiza miaka 75. Hii walikuwa wakiishi masista, ambayo sasa bila shaka iko na matumizi mengine. Tutakuwa tunaelezwa kadiri kipindi chetu kinavyoendelea mbele. Endelea kukaa nasi. Tawa, Jimbo Katoliki la Morogoro na Laudato Si. Umetazama kipindi hiki kutoka parokia ya Mtakatifu Yakobo Mkuu Mtume Tawa, Jimbo Katoliki la Morogoro, parokia ambayo iko Morogoro vijijini. Umeona uzuri wa parokia hii, kanisa kongwe ambalo mpaka leo linaendelea kutumika katika kumwabudu Mungu, lakini pia mazingira mazuri kabisa ikiwemo vitalu ya kutunzia miti ambayo baadaye inakwenda kupandwa katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya matunda, lakini pia kivuli, halikadhalika miti dawa inapatikana katika parokia hii. Tumekuonyesha pia jengo ambalo linajengwa kama kumbukumbu ya aliyekuwa askofu wa tatu mzalendo wa Jimbo Katoliki la Tanga, marehemu Mhashamu Anthony Banzi, ambaye ni mzaliwa wa parokia hii ya Tawa. Historia kubwa sana ambayo inaandikwa katika parokia hii.
Na bila shaka matarajio ya miaka ya mbele huko usoni huko, huenda basi pakawa hata kituo cha hija katika jimbo hili Katoliki la Morogoro kwa heshima ya askofu huyu Anthony Banzi. Kwa urika, kwa utaratibu, kwa maana ya wazaliwa wa Morogoro, yeye ni askofu wa tatu mzalendo Morogoro, kutoka Askofu Adrian Mkoba, akaja Askofu Telesfori Mkude, akateuliwa yeye Anthony Banzi kuwa askofu katika jimbo jingine nje ya Morogoro, lakini mzaliwa wa hapa Tawa. Sasa tunaye askofu wa nne mzalendo jimbo Katoliki la Morogoro, Mhashamu Lazarus Msimbe, naye amezaliwa hapa hapa Morogoro. Kwa hivi mtazamaji mpendwa, katika kipindi kijacho tutakuwa tunazungumza na baba mwenye nyumba, mwana mazingira, Padri Leander Jaka, ambaye ni miongoni mwa mapadri 42 waliopewa daraja takatifu katika viwanja vya Jangwani Septemba 2, 1990 kwa mikono ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Nini ambacho atakuja nacho Padri Jaka? Nini ambacho tutakiona katika mazingira? Atatufahamisha mambo gani yanayoendelea kuhusu mazingira hapa Tawa? Basi fuatilia kipindi Laudato Si. Nambari yetu ni 0762 08 0084. Tupigie kama unaona inafaa tuje kwako tufanye kipindi kuhusiana na mazingira, kadiri ambavyo inalipendeza kanisa, kadiri ambavyo inaipendeza jamii, na ndivyo ambavyo Baba Mtakatifu anadhamiria kwamba turejeshe uumbaji kadiri ya mpango wa Mwenyezi Mungu. Nikutakia kila laheri na baraka tele za Mungu. Mimi ni Gauden Sierra, nyuma ya kamera Meki Makali.
Sikia Baba, sikia Baba, sikia ombi letu. Sikia Baba, sikia Baba, sikia ombi letu. Ee Mungu Mwenyezi, Baba wa milele, tunakushukuru kwa zawadi ya mwanao Mwalimu Nyerere, ambaye kwa mapenzi ulimchagua azaliwe Tanzania kwenye jimbo letu, jimbo la Musoma. Alizaliwa kwenye familia duni, kijiji cha Mwitongo ndipo kwao, parokia ya Butiama, jimbo Musoma. Hatimaye alimpendeza Mwenyezi Mungu, akiyafuata mafundisho ya Yesu Kristo. Mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Gharama yake ya uongozi ilitoka kwake Mungu Baba. Alituunganisha pamoja, kabila zote kuwa wamoja. Kiswahili ndiyo lugha yetu sisi wa Tanzania. Pia alitufundisha tuepuke maadui watatu: ujinga, maradhi, umaskini, tuogope kama ukoma. Ujinga, maradhi, umaskini, tuogope kama ukoma. Kwa ujasiri mkubwa aliyaongoza mapambano, aliwaondoa wakoloni ili sisi tuwe huru.
Mtetezi wa amani, mpigania uhuru, Afrika nzima na ulimwengu, Nyerere alisifika. Mataifa duniani waipenda Tanzania, nchi ya amani, utulivu, upendo ni jadi yetu. Tudumishe amani, amani ulikuwa ni wimbo wake. Tuimbeni amani, amani ulikuwa ni wimbo wake. Tuyaenzi mafundisho ya Mwalimu pia na wasia wake, tuishi tuzilinde mali zetu tulizopewa na Mungu, hiyo ni zawadi kubwa. Tumsifu mama aliyemzaa Nyerere, kiongozi wa nchi mwenye hofu ya Mungu. Tunasali kwa mapenzi ya Mungu
Sote pamoja mchakato wake
ukamilike kwa kupitia tunu alizozionesha Tanzania.
na kazi zake kwa watu wote
Omba tunasali, amina, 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 amina.
Sote kwa pamoja tuyatunze mazingira. Mazingira ni uhai. Shime sote kwa pamoja tuyatunze mazingira. Mazingira ni uhai.
Non-stop music.
Tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wetu. Mito, maziwa, bahari, vyanzo hivi tuvitunze, mabwawa vioevu, chemchemi tuzitunze, maji chini ya ardhi, vyanzo tuvitunze, maji chini ya ardhi, vyanzo tuvitunze. Tupande miti na tutunze misitu, ni urithi wetu.
Matumizi ya nishati mbadala ni muhimu.
Tuache matumizi ya kuni na mkaa, tuache matumizi ya kuni na mkaa. Uoto wetu wa asili ni chanzo cha mvua, uoto wetu wa asili ni chanzo cha mvua. Mazingira tuyatunze, yatutunze na sisi ni urithi wetu. Mazingira tuyatunze, yatutunze na sisi ni urithi wetu. Tupande miti ya matunda na taasisi ni mfano na jamii.
wa kuigwa
Tupande miti na nyasi, tutunze mazingira. Tupande miti na nyasi, tutunze mazingira. Tupande miti ya matunda na taasisi ni mfano na jamii.
wa kuigwa
Tupande miti na nyasi, tutunze mazingira. Tupande miti na nyasi, tutunze mazingira. Tanzania twaswa, lishe ndiyo msingi, msingi wa maendeleo, sote tuwajibike. Zero malaria inaanza na mimi, ninachukua hatua kuitokomeza kweli. Afya yangu muhimu, nitazingatia. Afya yangu muhimu, nitazingatia. Tupande miti na tutunze misitu, ni urithi wetu.
Matumizi ya nishati mbadala ni muhimu.
Tuache matumizi ya kuni na mkaa, tuache matumizi ya kuni na mkaa. Uoto wetu wa asili ni chanzo cha mvua, uoto wetu wa asili ni chanzo cha mvua. Mazingira tuyatunze, yatutunze na sisi ni urithi wetu. Mazingira tuyatunze, yatutunze Nyasi tutunze mazingira, tupande miti na nyasi tutunze mazingira. Kuzuia rushwa, jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu, nchi itasonga mbele. Imarisha usawa, tokomeza ukatili, ukatili wa kijinsia, pia na unyanyapaa. Wanadamu tupendane, tusinyanyasane. Wanadamu tupendane, tusinyanyasane. Tupande miti na tutunze misitu, ni urithi wetu.
Matumizi ya nishati mbadala ni muhimu.
Tuache matumizi ya kuni na mkaa, tuache matumizi ya kuni na mkaa. Uoto wetu wa asili ni chanzo cha